Haya basi, tunatumai kwamba ushirikiano huu kati ya ADAK na kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC utakuwa muhimu sana kuzuia na kuhakikisha kwamba wachezaji wanaoshiriki ama wanariadha wanaoshiriki mashindano yote duniani kutoka Kenya hawatumii dawa za kutitimua misuli na hivyo kuiweka Kenya kwenye nafasi mbaya katika dunia. Kwingine ni kwamba shule ya wavulana ya Shenderema ndio mabingwa wapya wa mkoa wa Magharibi kwenye soka. Shenderema walishinda wapinzani wao Misingu 3-0 fainali iliyochezwa ugani Bukhungu. Machi yote sasa ni mashindano ya kitaifa yatakayoandaliwa Agosti katika kaunti ya Kakamega. Dhamira sasa ni kutoa ubingwa wa kitaifa na kuiteka nchi nzima katika soka. Mwalimu mkuu amezungumzia shule hii ya Shenderema, hebu tumsikize pia.
Tunajivunia sana kwa kuwa tumeweza kuibuka washindi wa region yetu ya Western. Tunaenda kuwakilisha Western kwa michezo ya Nationals na tumejiprepare vizuri. Ukiangalia timu yetu iko very strong na we are ready to tackle any team. Na nashukuru kulanda hapa Shanderema Boys cause imenikuza kimchezo. Principal wetu anatusupport sana. Ukiangalia kits, ukiangalia boots, cones, yani equipment za zoezi anatuprovidea. Na kwa kufunga kwangu kwa hii michezo, ukiangalia kwa county mpaka regionals, nimekuwa mfungaji bora. Ukiangalia pia nikirudi shule, wanafunzi pia wanataka kujua Shabana amefunga ngapi. Hasa hiyo pia inanipea motisha.
Kulingana na mchezo wetu sisi huwa tuchoki kulingana na coaches wetu vile tuna train kucheza ball ya fast na kucheza pace na kuattack. Ndio maana tuliona kucheza mchezo huo tukacheza mchezo vizuri na tukapata hiyo winner ku qualify kwenda national. Kulingana na vile tunaenda national next week, tena mi naona vile nitapanga madefender wangu na wish Mungu na wish mashabiki kesho hatutawaangusha, tunaenda kucheza vizuri na tutakuwa na clean sheet juu mimi ni mzoefu wa clean sheet.
Nataka niseme kwamba hii team tumeibuild kutoka 2020, tukakuja na msimu wa corona, ikakuja ikatuharibia, so tukuendelea kubuild vizuri, but tulikuwa tunajua kwamba hawa vijana wakati wanaendelea kugrow pamoja watatupeleka mahali pazuri. Na last year dalili zilionekana kwa sababu tulikuja na timu tukafika mpaka regionals, ingawaje tulitolewa kwa regionals kwa preliminary stages. Tumekuwa tukijiandaa, hard work ambayo imekuwa ikifanyiwa na macoaches Mr. Asuba, Mr. Omolo na Mr. Joseph Abuka hapa. Wamekuwa watu wa bidii, wanaamka mapema, wanaamusha hawa wanafunzi as early as 3 kuja kufanya mazoezi, na hiyo resilience tumeiona.
Ama kweli safari ya hii team haijakuwa rahisi. These boys have trained together. We admitted around 18 of them in Form 1. So they have trained together since Form 1. They have been playing together. So this is the fourth year that they were attempting. Last year we tried our best, lakini tulifika regionals kwa group stages. Tukasema hatutakufa moyo, tunarudi tena. So tumekuja, it is the same same team. If you compare it with the team ya last year, tulipoteza wachezaji karibu watatu tu peke yake. So wengi walikuwa bado wako. So we have maintained the same tempo, the same pressure, na vijana wamekuwa wakijituma. We have been advising the boys that there is only one thing that will take us far: discipline and hard work.
Shanderema, we are equal to the task. We've not reached where we have reached by chance. We merit to reach there. And we've prepared our boys both physically, psychologically, and spiritually to meet any team that we shall be put in one pool with. So we are ready, we are determined. The resilience among the boys is to the required level, and our promise is we shall deliver. We are not underdogs. Where the way maybe it will be said, it is not a name, it is the football that is being played here, not a name. A name does not play in the football in the field. It is the students who are playing.
Wanaitwa Shenderema. Wajua huko kwetu ni kwamba Shenderema ni nderema ni